Na mamlaka ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 28. Haleluya. Sura ya 28 kuanzia mstari wa pili. Nataka nisome hadi mstari wa 6 alafu nieleze. Mathayo sura ya 28 mstari wa pili hadi mstari wa 6. Biblia inasema, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Haleluya. Nitasoma nikieleza. Bwana asifiwe sana. Hapa ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Kumbuka walipomuua, alipokufa, Biblia inasema akapelekwa akawekwa kwenye lile kaburi. Na yule Arimathea pamoja na yule Nikodemo walichukua watu wawili matajiri wakamzika Yesu. Bila shaka waliajiri watu wakaviringisha lile jiwe, lilikuwa kubwa. Lakini wakati wa kufufuka jiwe haliviringishwi na mtu. Malaika anashuka kutoka juu, anaviringisha jiwe, alafu analikalia. Mtu ajaribu kuchea. Haleluya. Bwana asifiwe. Maanake kuna nguvu ya ziada inayotoka juu, sio kutoka kwa mtu, sio kwa Arimathea, sio kwa mtu yoyote. Bwana asifiwe. Sio kwa Nikodemo, sio kwa fedha na dhahabu, lakini toka juu. Kumbuka, chochote kitokacho juu kwa Mungu wa mianga kina mamlaka juu ya vyote vilivyoko chini. Bwana asifiwe. Kumbuka, Muumba wa mbingu na nchi ana mamlaka juu ya mbingu na nchi, anaweza kuzikunja kama karatasi. Haleluya. Malaika akatumwa na Bwana akaviringisha jiwe akalikalia. Huu ndio ufufuo ambao tunao leo katika jina la Yesu. Na Bwana atume malaika aviringishe jiwe lililokuwekea hilo kaburi, ili utoke, ili utoke, hiyo biashara itoke, hizo fedha zako zitoke, hiyo ajira yako itoke kwa jina la Yesu. Oh, mwenza wako, chochote kilichotako sasa, kaburi limefunguliwa, malaika amekalia jiwe. Nani wanajaribu kusukuma? Watu wana wivu, wengine wanajaribu kusukuma jiwe, wamekuta malaika ameviringisha, amelikalia. Biblia inasema, tutasoma, hebu tuendelee kusoma mstari wa 3. Na sura yake ilikuwa kama umeme, sura ya yule malaika, na mavazi yake meupe kama theluji, tutakuja kuona. Mstari wa 4, na kwa kumuogopa, sema kumuogopa, wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Adui zako watakuwa kama wamekufa, hawataweza kushindana na nguvu za malaika wa Bwana. Haleluya. Hawataweza kushindana. Kanisa linapokuja kufurika hapa, watu watakuja kuambia watu, wewe rudi kwenye dini yako, rudi kule ulikobatiziwa. Watu watasema hapana. Watu wakija kuambia, wanaona malaika wanakimbia kwa jina la Yesu. Hakuna atakayezuia mtu kuja nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Hakuna, katika jina la Yesu. Nani huyu azuie? Hakuna atakayeweza kuzuia uinuliwe katika jina la Yesu. Msaidizi wa kusudi atakuja kwako, atakuja kwako. Wengine wenye vifedha fedha. Sasa unaenda kwa huyu anabebwa na kabajaji, huyu ana kabaiskeli, wewe mimi nina hali ya njoo kwangu. Hapana, mimi nataka kwenda kwa huyu mama. Haleluya. Nataka kwenda kwa huyu baba, nataka kwenda kwa huyu kijana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema hivyo. Hebu tusome mpaka mwisho. Malaika akajibu, mstari wa 5, akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Hayuko kaburini tena, amefufuka kama alivyosema. Oh my God. Yesu uliangalia neno lake apate kulitimiza kama alivyosema, amefufuka leo katika jina la Yesu. Akisema atakubariki hata iweje, hata kuwekwe miti, mawe, vifusi mbele zako, Tatokea tu kama jua. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo tunaona kitu cha kwanza, nguvu na mamlaka ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Moja ni tetemeko kubwa la nchi. Bwana asifiwe. Tumeona huo mstari wa pili unasema, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Tetemeko kubwa la nchi. Hii inamaanisha nguvu za kuvunja kila kiambaza au kila ngome. Kuna nguvu za kuvunja kila ngome au kila kiambaza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nguvu za kuvunja. Bwana anapofanya, Bwana atakapofufua matumaini yako, kuna nguvu ya Mungu itakayoshuka na kuleta tetemeko katika ufalme wa giza, tetemeko kwenye mila na desturi za kwenu, tetemeko kwenye wachawi na waganga wanaokuchukia. Watatetemeka, watashindwa kukujia tena, watakosa kukuona kwenye rada zao, hawatakuona kwenye rada zao. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu kutakuwa na tetemeko ambao ni nguvu za kutisha viambaza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Biblia inaonyesha kitu cha pili, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Baada ya tetemeko linatokana, malaika alishuka kutoka mbinguni. Kila moto utokao juu hauzimiki. Tunaona wakati wa Eliya, Biblia inasema Eliya akasema, Bwana, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako na ninafanya haya kwa ajili yako. Moto ukashuka kutoka juu ukateketeza sadaka ya kuteketezwa, ukateketeza kuni, ukateketeza mawe 12, ukateketeza mavumbi ya nchi, ukaanza kulamba lamba maji. Haleluya! Moto ukazima maji. Bwana asifiwe. Kwa mara ya kwanza, maana yake ulitoka juu. Mioto ya kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini haina nguvu juu yako katika jina la Yesu. Haitakuweza katika jina la Yesu Kristo. Mioto yoyote ile ya waganga na wachawi, wenye wivu na wenye chuki haina mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Hii ndiyo kweli ya Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunaona msaada utokao juu hauwezi ukazuiliwa. Huduma ya Mungu kutoka mbinguni. Haleluya. Kumbuka dunia ilimuua Yesu, mbingu ikamfufua. Maana yeye alikuwa sio ulimwengu. Yesu alikuwa sio ulimwengu. Hebu tuone katika Yohana sura ya 15, kama vile tusivyo ulimwengu. You are not of this world. Lakini kama wewe unataka kuwa ulimwengu, shauri yako, mimi sio ulimwengu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yohana 15 mstari wa 19. Najua nikiona mtu anashangaa, ninajua huyu bado hajapata ufunguo na ufunuo. Mstari wa 19, 15, 19, andika. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Twende 17 mstari wa 14. Mstari wa 14 nasema 14, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Huyu ni Yesu. Kama wewe si wa ulimwengu, utalindwa na jeshi la kule ulikotoka. Bwana asifiwe. Utalindwa na malaika wa kule ulikotoka kwa nguvu na neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kama wewe ni wa ulimwengu, basi ulimwengu ukulinde. Bwana atusaidie. Hebu tuone, haleluya. Malaika ana mamlaka ya kulinda muujiza wako leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Katika Mathayo ile kuna kitu nataka tuone mistari kadhaa hapo. Mathayo ile 28, rudi pale, fungua pale. Kwenye mstari wa 3. Biblia inasema na sura yake ilikuwa kama umeme, yule malaika. Sura ya malaika ilikuwa kama umeme, manake speed and power. Kumbuka umeme unajulikana kama nishati yenye nguvu sana kuliko nishati zote. Bwana asifiwe. Hiyo nishati yenye nguvu, ukitaka kujua, gusa waya, unakauka sekunde hiyo hiyo, unakuwa umekauka. Yenye nguvu na spidi. Umeme spidi yake ni hatari. Nimeona Maria akiwasha pale. Wakati unawasha huwezi ukasema naenda niwashe ili nikirudi nikae nazo ziwake. Ukigusa tu zinawaka. Hata ukijifanya kama mtu mmoja alisema yeye anawashanga, anazima umeme, kabla hujazima anaingia kitandani anajifunika haraka. Bwana asifiwe, akawa anadanganya, akawa ni katuni kabisa. Bwana ukizima tu tayari, hata hujanyanyua mguu tayari. Bwana asifiwe, ni ka ka. Haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa malaika alikuwa na spidi kama ya umeme. Alikuwa na sura yake ilikuwa kama umeme. Na mstari huo unasema na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Haleluya. Utukufu na utakatifu. Mstari wa 4, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Manake walinzi wakaogopa wakatetemeka wakawa kama wafu. Adui zako watakuwa kama wafu. Bwana asifiwe sana. Na clip moja ya mtu mmoja alikuwa komanda mkubwa wa jeshi la Iran. Haleluya. Anaeleza walivyokuwa kwenye kikao jinsi Mungu Yesu Kristo alimtokea. Sasa anavyoeleza jinsi Yesu alivyomtokea, Bwana apewe sifa. Yeye akasikia hisia za Mungu ndani yake. Kwa hivyo alipotoka ndio wale wakafa, lakini yeye akasalimika na Mungu amemsaidia akaweza kutoka. Sasa unaposikia ushuhuda kama huu, unagundua kabisa watu wa duniani, walinzi, Biblia inasema walindapo hufanya kazi bure. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndiye mlinzi pekee anayeweza kulinda. Mji usipolindwa na Bwana, basi walinzi hufanya kazi bure. Bwana asifiwe. Nataka niseme katika mstari wa 5 na wa 6 tunasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Hapa Yesu amefufuka kama alivyosema. Manake alichokiahidi kwako atakitimiza. Neno lake ni ndio na amina, ndio na amina. Bwana asifiwe sana. Msaada wetu hauwezi kutoka mashariki au magharibi. Na kama umepata msaada kutoka mashariki au magharibi ukadhani ndivyo hivyo, huo ni wa muda. Na ukiamini hivyo basi utapata mateso makubwa. Ukiamini huo msaada ni kamili, wewe utakupata mateso. Unatakiwa uamini ni Mungu ameruhusu akapitia wanadamu ili wanisaidie. Bwana asifiwe. Sio kwamba ni mjomba tu ameamsha kichwa akakusaidia. Kwa nini asingesaidia mwingine? Ni Mungu amemwamuru. Wakati mwingine tumeona watu kama akina Ezra na Nehemia wamelindwa katika nchi ya uhamisho, nchi ya kigeni, taifa ambalo sio lao na taifa ambalo kiongozi wake hamchi Mungu. Kina Danieli wamelindwa huko. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amekusudia. Yesu mwenyewe aliambiwa na Mungu kupitia kwa malaika. Malaika akamwambia mama yake na baba yake, kimbieni taifa hili, nendeni Misri, maana Herode anataka kumuua mtoto. Nendeni mkajifiche kwa miezi kadhaa. Walipojificha, Herode alipokuwa Tena jamaa aliyetaka kumuoa mtoto amekufa, rudini nyumbani. Haleluya! Mungu hangeshindwa kumuua wakati ule, lakini kuna kusudi la kila jambo. Wakati mwingine hatuelewi, tunaona si ni mchumba, Bwana amenipa idea nitoroke mji huu. Mungu amemwambia Jomba, Jomba tumika kama malaika, naye Jomba hata hajui. Jomba na kuvuta sigara kwake, we toroka. Kumbe malaika amemtumia Jomba tu kwa muda, alafu ampige mweleka. Haleluya, Bwana asifiwe. Haijalishi mapito yako, yanatakiwa ujue kwamba kila kitu unachopitia Mungu yuko kazini kwa ajili ya mema. Haleluya, kwa ajili ya kesho njema, kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi Jomba, shangazi au nani, Mungu yuko kazini. Leo hii tunapoadhimisha, tutambue kabisa Yesu Kristo amefufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Haleluya! Yesu hajamaliza nasi. Je, angefanya hii jambo kubwa aache madogo madogo? Hapana, hili lilikuwa ni kubwa sana, ya kupita katika mateso na hatimaye kuuawa, kupigwa misumari kama mhalifu msalabani, katikati ya wanyang'anyi wawili, akafa, akaingizwa kwenye kaburi la wanadamu, hatimaye akatoka kwa mamlaka, akafufuka, akapaa. Hawezi kunyamaza, bado anaangalia ni nani anayeamini ni mimi nilipita kule. Haleluya. Biblia inasema aliporudi baada ya kufufuka, Tomaso aliposhindwa kuelewa akamwambia, angalia, weka kidole kwenye matobo haya ya misumari, angalia mikono, kuna kovu. Oh, thank you because of that blood. Asante kwa damu hiyo ya agano jipya. Bwana asifiwe. Yesu leo hii tunaadhimisha kufufuka kwake. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho umekitumaini ndani ya Mungu katika maisha yako, kwamba ni biashara, ni ajira, ni kazi, ni fedha, kwamba ni afya, kwamba ni amani, mchumba, mke, mme, naomba upokee kwa jina la Yesu Kristo. Mlango wako ukawe wazi kwa Bwana katika jina la Yesu. Oh, anga lako likatembelewa na malaika leo, akaviringishe hilo jiwe ili uwe huru, utoke ukiwa salama in the name of Jesus. Kila kitu kilichozingirwa na kufunikiwa leo hii kisikie sauti ya Bwana. Malaika wa Bwana akaviringisha hilo jiwe in the name of Jesus. Nataka tusimame kwa miguu yetu.